Kwa tumemaliza ibada, natoka tu nje ya mlango, bibi mmoja ananifuata. Zamani we kijana, samahani Tito, samahani. Nikasema haya bibi. Shikamoo bibi. Marahaba. Sasa usimwambie mtu. Kabla sitamwambia. Nataka 100. Nikasema hamna shida bibi, nikachukua 1000. Ah, sitaki 1000, 100, 100. Nikasema basi tafuta change, nikapata 500. Nikampa. Mimi 100, 100. So 500. Nikamwambia bibi, sikiliza. Shika hiyo 500 kachenji, pata 100 yako, zingine katupe kama unaona hauwezi kuzitumia, lakini nimekupa 100 yako. Aliweka chini ile 500. Hasa nitaka 100 tu, nitaka 100 tu. Nikajiuliza hiki Kiswahili cha kisasa au cha kivita. Nikachukua 200 akagoma, na nilikuwa sina 100. Sasa mimi sielewi, najua bibi labda hataki kumaliza hela zangu. Kwa hiyo hata 200 amegoma huyu bibi. Bibi, mimi nataka kuondoka sasa. Leo nyingine ananiambia hebu angalia. Bibi anarudi anakutana na bibi mwenzake tena ndani. Yule bibi, kumbe yule bibi yule ananiomba, yule bibi anachungulia. Je, nitampa? Sasa yule bibi tena anatoka sasa anakuja kumwambia mwenzake. Anafanya fanya hivi mikono mara huko mbali sasa wasikii. Yaani maana yake ni hakunipa wala kunipa. Afu yule bibi mwingine akasema anashika kichwa. Yaani unaona kabisa zile tafsiri maana yake yala. Kwa hiyo wakajadili pale. Mimi nimetoka pale nasema ese. Kumbe kinachowindwa wapendwa, urejesho ni vita. Endelea na kazi yangu ya Mungu. Ibada imeisha, akanifuata mtu. Mwana mama. Tito, samahani kidogo, niazime 5,000 nikasovu leo, kadi ya kesho kesho kutwa nakurudishia. Sasa mimi nilikuwa na hela. Nikatoa 5,000 moja. Ile 5,000 katikati ilikuwa imeunguzwa kama na sigara, afu pembeni imekatwa. Kipande kimetoka. Nikampa. Sasa shangaa, rudishi, rudishi, wiki kaisha, rudishi wiki ya pili. Mpaka nikasahau. Kila kiniona, usihofu, usihofu, nitakuletea. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kwanza mimi naona kama nilimpa. Sasa imepita kama miezi, anakuja ananiletea. Halo, nashukuru sana ile hela yako hii hapa. Nachukua ile hela naifungua. Ile hela ni ile ile, imechomwa na sigara katikati, imekatwa pembeni. Nikajiuliza, yaani hii hela alivyoitumia ikazunguruka, ikamrudia tena. Urejesho. Mpaka tunaona injili imetufikia hapa. Mpaka tunaona tumetoka dhambini, tumerejeshwa kutoka kwenye uchafu, kutoka kwenye uzinzi na ushetani. Kuna watu walipigana.